Karibu na atazidi mateso, watadhumu lahwali, na vitazidi vitisho, ala ahli lmawqif, kwa watu wa yale maukifu hayo, hata balaghana, mpaka ikatufikiria habari, anal kafira, kwamba kafiri, anal kafiri kafira, kwamba kafiri yakulu rabbi arihni walau ila nari, ya rabbi nipumzishe walau mpaka uko motondo ukaanze kunisumbua hapa basi tena. Faidha tashafa rasulullah, pindi faidha tashafa rasulullah ila rabbihi, pindi atakapoomba shufaa mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, kumwomba ila rabbi bwana wake, fi an yafsila baina ibadi, katika kupambanuliwa kati ya waja wake, wayurihim, na kuwapumzisha, mimahum, watoke katika hali ambayo hum fihi, wao katika hali hiyo. Amara Allahu almalaika, pale pale Mwenyezi Mungu atawaamrisha malaika, alladhina hum, ambao ni wale ambao hamalatul arshi alazim, ni wenye kuibeba ile arshi tukufu, eh? Fayahmiluna al-arsha arrahman, wataibeba arshi ya Mwenyezi Mungu ila almawqif, kiti cha enzi hicho wakipeleke pale pale maukifu pale ambapo waja wamekaa pale. Wayujau bil janna, italetwa pepo pale pale. Wayujau bil janna, italetwa pepo. Fatujalu an yamini al-arshi, pepo itawekwa kuumeni kwenye arshi, kwenye kiti cha Mungu kwa upande wa kuume. Sawa. Wayumaru nar, utaamrishwa moto. Wayumaru binar, utaamrishwa moto. Aadhana Allahu minha, atuafidhi Mwenyezi Mungu nao moto. Fatujalu an yasari la arshi, utawekwa kushotoni mwa kile kiti cha enzi, eh? Alafu waturadhul khalaiku, pale wataonyeshwa viumbe kama muonyesho mnaosoma nyinyi, umeelewa? Wataonyeshwa viumbe ala Allah, juu ya Mwenyezi Mungu, eh? Waturadhul khalaiki, wataonyeshwa viumbe. Wabihadha, umeelewa vizuri, na kwa hali hii ala Allah, juu ya Mwenyezi Mungu lile hisabi, kwa ajili ya kuhesabiwa. Faminhum ma la yuhasab, kuna ambao hawatahesabiwa. Subhanallah, Allahumma janna minhum wa hum sabiqun, ni wale waliotangulia katika kheri. Wa minhum man yuhasabu hisaban yasira, kuna ambao watahesabiwa hisabu nyepesi, tusifike huku, tutaka kule tukohesabiwa kule ya Rabbi. Wa minhum man yunaqishu fil hisab, na kuna ambao watatiliwa uzito katika hisabu. Wa man nuqisha fil hisab, na ambaye hisabu yake itatiliwa uzito, udhiba, ataadhibiwa. Subhanallah. Wayutia nasu kutubahum, watapewa watu vitabu vyao. Wayutia nasu, watapewa watu. Wayutia nasu kutubahum, watapewa watu vitabu vyao. Biaimanihim, kwa mikono ya kuume, wa shamailihim, na kushoto. Wa miwarai dhuhurim, na nyuma ya migongo wengine. Mungu kasinywa tate kuwaona pia wapewa huko nyuma. Mungu atunusuru jinsi walivyokuwa ni wabaya mno. Wasalullaha, na ataomba Mwenyezi Mungu. Wasalullah almursalina, ataomba mitume mursalina, ala antabilighi risala, atawauliza. Wayasalullah, atawauliza Mwenyezi Mungu almursalina, mitume mursalina, antabilighi, je, mlifikisha ujumbe, ila umamihim, kwenye nyuma zao. Wayasalul umam, wataulizwa umma, alibalahumul mursaluna, je, waliwafikishia wao ujumbe mitume. Ma arsalu bihi ilaihim, kila ambacho walitumwa, ursilu, ma ursilu, kila ambacho walitumwa mitume bihi kwacho, ilaihi, kwa hao waja. Wanaelewa? Lakini mitume wataulizwa na watu wenyewe nanyi pia mtaulizwa, je, waliwaleteeni hawa ujumbe tabilighi? Na ndio nyinyi mashehe mwasoma mkapeleke. So wasoma uweke tu hapo kwenye kabati, eh? Qala Allahu Taala, falanusaluna alladhina ursila ilaihim falanasalanna, hakika tutawauliza, falanasalanna, hakika tutawauliza alladhina, wale ambao ursila ilaihim, walitumwa kwao, wala nasalanna almursalin, na tutawauliza hao mursalina wenyewe, eh? Falanakusana alaihim biilmi wama kunna ghaibin, falanakusana alaihim, sawa, hatutapunguza ale juu yao biilmin, kwa kujua, wama kunna, wala hatukuwa sisi, ghaibin, hatupo au tuko tumeghibu, tuko pale pale, mwanaelewa. Wa inaithin, na wakati huo, tabidhu wujuhu, zitakuwa nyeupe nyuso, watasuwadu wujuhu, zitakuwa nyeusi nyuso, tabidhu wujuhu, zitakuwa nyeupe nyuso, wataswadu wujuhu, na zitakuwa nyeusi nyuso. Kala taala yauma tabyadu wujuhun wataswadu wujuhu, ila kauli taala fa fi rahmatillah hum fiha khaliduna, katika rehma ya Mwenyezi Mungu, hum fiha, wao humo ndani ya pepo, khalidun, watakaumu milele.
Wama min ahadi illa wayuwafiquhu Allahu baina yadayhi, na hakuna yote ila Mwenyezi Mungu yuwaqifuhu, atamsimamisha, wayuwaqifuhu, atamsimamisha Allah baina mbele zake. Fayasaluhu, atamuuliza ana amalihi, kuhusu ibada zake. Yeah. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu Allahu, hakuna yoyote katika mwanadamu ila Mungu atamsemesha. Sawa, ameandikaje? Kafahan. Eh? Kafahan ndio, eh? Mdomo kwa mdomo. Laisa bainahu wa baina tarjuman, hapana kati yake na kati ya Mwenyezi Mungu mkalimani au mtapta. Fayandhura, mwanadamu ataangalia wakati huo, sawa, ataangalia aimana minhu, kuumeni kwake. Fala yara ila ma kaddama, haoni ila kila ambacho kaddama, amekitanguliza katika amali zake. Wayandhura shimalahu, ataangalia kushoto. Fala yara ila ma kaddama, haoni ila kila ambacho amekitanguliza katika matendo yake, eh? Wayandhura ma baina yadayhi, ataangalia mbele yake. Fala yara ila nara, alaona ila moto. Tilka wajahu, melo zuri na uso wake. Tilka wajhi, mbele ya uso wake. Ila nara tilka wajhi, ila moto mbele ya uso wake, eh? Fatakun nara, Mtume anasema uogopeni moto, walau bishiki tamra, ijapokuwa kwa ubale watende tutoa sadaka, usidharau wala usidhulumu kitu kidogo kama ubale watende, kwa zote pande mbili. Usidharau tende ukaona hii tende moja nitaigaje, igae mara mbili, mpe mtu ale. Na pia usidharau kijitende kimoja pia na iba ubale pia matatizo. Sawa. Wakala sallallahu alayhi wasallama, la tazulu kadama abdi, haitaacha miguu ya mja, nyayo za mja, hata yusal an arba'i, mpaka itaulizwa nyayo zile kuhusu mambo mane. An shababihi fima abilahu, we kijana we, vipi ujana wako? Fima abilahu, umeutakatisha, umeuozesha ujana wako, umeumaliza ujana wako katika kitu gani? Kisha ataulizwa ani umrihi, vipi umri wako? Fima afnahu, katika nini umeumaliza umri wako? Wa amali, atosu kuhusu mali yake. Mina aina iktasabahu, wapi umechuma mali hiyo? Wa fima anfakahu, na ni katika nini mali yake ameitumia? Ikuwa watoa katika vitu gani? Wahonga tu mwenyewe, atakacho huyo bebi utampa. Lakini bwana, kuna tamtedei pale, changia gunia la mchele, we bidaa bidaa bidaa. Haya, we mwenyewe pia bidaa, mbona upo uchukiwi? Mwanaelewa sikini? Wa ani ilmi, ataulizwa kuhusu fima amila bih, ni katika nini ilmu yake ametumia. Wa ani ilmihi, na kuhusu fima amila bih, ni katika nini ametumia ilmu. Wa fadhalika almautin, na mahala hapo sasa, tashahada ala nnasi alsinatuhum, zitashuhudia juu ya watu alsina, ndimi zao, milimi yasema, wa aidihim, na mikono yao, wa arjulihim, na miguu yao, wa arjuluhum, na miguu yao, wa juludum, na ngozi zao, bima amilu biha, kwa kila ambayo walitenda kutumia viungo hivyo, eh? Wa fi dhalika almauti, na mahala hapo, tashhadu ala nasi, vitashuhudia juu ya watu, alsinatu, zitashuhudia ndimi zao, milimi yao, wa aidihim, na mikono yao, wa arjuluhum, na miguu yao, wa juluduhum, na ngozi zao, bima, kwa wale ambayo amilu biha, walitenda wanadamu kutumia viungo hivyo. Wa fi baadhi wujuhi tafsir, na katika baadhi ya njia ya tafsiri, anna juluda, kwamba hizo ngozi, hiya alfuruju, ni tupu. Wewe si waficha tupu, yasema yenye ni mimi nilofanywa hivyo, nilofanya hivyo. Qala Allahu taala, yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aidihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun, siku ambao zitashuhudia juu yao ndimi zao, mikono yao, miguu yao, bima kanu ya'malun. Wakala taala, alyawma nakhtimu ala afwahihim, hivi leo tutaishiliza juu ya ndimi zao, watukalimuna aidihim watashhadu arjuluhum, vitashuhudia miguu yao, bima kanu yaksebun, kwa wale ambao walikuwa wakiyatenda. Subhanallah. Wakala taala, wakalu lijuludihim, wakasema kuambia ngozi zao, ndio kwamba kuna kwamba ni tupu inayokusudiwa. Lima shahidtum alaina, wamerea ambao mtu kakasirika ayekea mkwara tupu yake au ngozi yake, wewe washuhudia nini kwetu sisi? Kitu gani ulichokiona wewe? Qalu Antwakana Allahu, wewe nyamaza, katusemesha Mungu. Alladhi antwaka kulla shay'in, Mungu ambaye amekisemesha kila kitu. Usiniwekee mkwara bwana, nini bwana, nitisha bure. Ngozi yasema au hiyo tupu yasema. Ye? Haya, tuelewana. Lakini wakadhalika tashhadu, na vile vile pia vitatoa ushahidi bikau la ardhi, mawanja ya ardhi, mawanja yote, zile gesti zote, hoteli zote zitasema. Maulidi ya Manza kule kuna kuchezwa zafa, tutasema ule wangwa bimaamilu yote aliyofanywa alaiha juu ile ardhi, mina khairi, miongoni mwa khairi au shari. Huu mjoro utasema wanamuonea bwana, yuko akakaa yule jamaa pale kafanyaje? Kala Allah ta'ala yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, siku ambayo tuhadithu, viungo vitazungumza akhbar, habari za waja, au ardhi itazungumza habari za waja. Wakala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atadruna ma akhbaraha, mnajua nini ya habaraha? Wa antashhada, ni kushuhudia, ala kulli abdi, juu ya kila mja, au umma, kila umma, bima amila alayhi, yale ambayo alifanywa juu yake ardhi. Huwa antashhada, ni kushuhudia hiyo ardhi, ala kulli abdi, kumtolea ushahidi kila mja, au umma, au kila umma, bima amila alayhi, yale ambayo yalitendwa juu yake ardhi. Fatakul, ardhi lisema, umila kadha, palitendwa hiki, fi yaumi kadha, katika siku fulani, au amila kadha, huyu alifanya hiki, fi yaumi kadha, fi fulani. Alhadithi, ikamilisha hadithi. Twende, wanatosha na wanatosha, inshallah.